Habari za wakati huu mtazamaji wa Ayoma Media ambaye unatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kule YouTube, Instagram, kote tunapatikana huko. Karibu tuzungumze na Leonard Musikula kuhusiana na kile ambacho kimetokea hapo jana, Azam FC dhidi ya Young Africans kwenye fainali ya Ngao ya Jamii, Young Africans akifanikiwa kuondoka na kombe hilo kwa goli 4-1 mbele ya Azam FC. Ulikuwa mchezo wa namna gani? Lakini kwa Leonard yeye, Young Africans imebadilika sana au ni ile ile? Kinachobeba ni nini kwa upande wa Young Africans na Azam wao wamekwama wapi? Vipi ndugu yangu?
Salama.
Uko vizuri?
Niko poa.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda. Siku hizo wananiita Rio Mr. Saka Punch. Saka Punch ipo kwa ajili ya kuchambulia kwa kina yale ambayo yanajitokeza hasa kimbinu na kiufundi.
Yanajitokeza.
Sasa tupige porojo.
Na tusubiri Bundesliga na La Liga sasa.
Ya, Bundesliga, Serie A pamoja na La Liga zipo Azam TV. Kwa hivyo tujiandae kwenda kupata matangazo adhimu.
Tujiandae.
Na Spanish kipo ndani mule.
Acha basi.
Ndio.
Tunakisikia Kiswahili.
Kipo sana Kispanyola pale. Kwa hivyo usikose kutazama La Liga. Yeah.
Bana, tathmini yao kwa upande wa Young Africans na Azam FC, watu wengi walikuwa wanaamini fainali itakuwa ngumu, japo tumeshuhudia ugumu wa fainali, lakini magoli yamekuwa mengi yasiyo ambayo watu wengi hawakutarajia vile kama ilivyokuwa kwenye dabi ya Kariakoo.
Yes, swali kubwa ni hilo kwamba kwa nini tumeshuhudia fainali ikihusisha mabao mengi. Imekuwa sio jambo la kujirudia mara nyingi kuona fainali ikihusisha mabao mengi, lakini ni kama vile walitupa dalili kwa maana ya kwamba Azam FC nusu fainali pia ni miongoni mwa mechi ambazo nazo huwa ni ngumu sana kushuhudia mabao mengi, lakini wakatuma mabao 7, 5-2 dhidi ya Coastal. Mechi dhidi ya Yanga nao tukashuhudia mabao 5 kwenye mchezo wa fainali. Kikubwa fainali ni mchezo ambao unahitaji kwa 100% nidhamu ya kutosha. Yaani kama hauna nidhamu, discipline ikipotea kwenye mechi ya fainali, utaruhusu mabao mengi, na kile ambacho kimeshuhudiwa kwa upande wa Azam FC ndio hicho. Yeah.
Kwa maana hiyo Azam FC waliingia bila kumheshimu mpinzani wao.
Yeah, unaweza ukasema unajua kumheshimu mpinzani kuna chagizo na mambo yafuatayo. Kwanza, aina ya mfumo ambao umeingia nao, lakini mbili, aina ya wachezaji ambao umeingia nao, lakini pia aina ya muundo wa kiuchezaji ambao unaocheza. Ni vitu ambavyo vinaweza vikatafsiri kama umemheshimu mpinzani ama hujamheshimu mpinzani. Sasa tuanzie katika eneo ambalo Azam anakuja katika eneo la kimfumo. Mfumo wa mabeki watatu, viungo wanne, washambuliaji watatu. Katika eneo la kimfumo, huu ni mfumo ambao unalenga zaidi kushambulia. Yaani mfumo wa mabeki watatu, viungo wanne na washambuliaji watatu umelenga zaidi katika kufanyaje kwenda kushambulia. Kwa hivyo tactical mindset ya kwanza ya Dabo ilikuwa ni kwenda kufanyaje kushambulia. Lakini pia tunaangalia nyota ambao amewatumia kwenye mfumo ni wanaasili kwa kiasi gani. Mabeki watatu wa nyuma wote kopo ni pure central defenders, ndio? Juu yake kwa kuna viungo wanne, viungo wawili wakabaji, pembezoni kuna ma wing back kwa maana wanapanda na kushambulia. Unamuona Cheikh Sidibe, lakini pia na nahodha kwa maana ya Lusajo. Kwa hivyo hawa wa nyota saba walikuwa wana asili ya kukaba wa Azam FC ambao kiasili wao ni walinzi, si ndivyo? Lakini nyota watatu wa mbele kwa maana Gibril Sillah, Blanco pamoja na Faisal wao wana asili ya kufanya ya kushambulia. Lakini katika eneo la kiuchezaji sasa, kwa maana muundo wa timu, Azam walikuwa wamewekeza kwa kiasilimia kikubwa kwenda kufanya mashambulizi, si ndivyo? Sasa hapo ndiko ambako unahitaji nidhamu ya kutosha ya hali ya juu. Swali kubwa hapa lipo kwamba je, ni kweli mfumo wa back three umekuwa ndo sababu ya Dabo kupoteza mchezo? Hilo ndo swali kubwa ambalo watu walizungumzia huko nje, si ndio? Na ilitokea mpaka kocha akafanya mabadiliko kipindi cha kwanza, si ndivyo? Akamtoa Yoro ambaye alianza naye, akamuingiza TS ili warudi kwenye back four. Sasa mimi binafsi nikiniuliza hivyo nitakwambia tuanze kuangalia hapa. Je, ni kweli mfumo huu wa back three kutumia viungo wanne na washambuliaji watatu ndio ambao uliwapa Azam bao la mapema? Watu wasisahau hilo. Ndio ambao walifanya Azam wamiliki mchezo kipindi cha kwanza, kwenye dakika 5 dakika 10 hapa za kipindi cha kwanza wakaweza kuwa frustrate Yanga. Ndio mfumo huu, lakini kuna muda lazima uheshimu ubora ambao Yanga wanao. Mimi sisi kuiadhibu ama sisi kumwadhibu Dabo moja kwa moja kwa kwamba na mfumo wake, hapana. Lakini lazima uheshimu na utoe credit ya kutosha kwa Yanga pamoja na benchi lake la ufundi. Kwa hivyo kabla hujaenda kumwadhibu Dabo na mfumo wake wa back 3, kwanza wabidi uipe pongezi na kongole kubwa sana ubora ambao wapo nao Yanga. Kwa sababu gani? Angalia mabao ya Yanga walioyafunga. Tuanzie bao la kwanza.
Azam FC waenda kushambulia lango la Yanga wakiwa na nyota watano kwenye zoni ya Yanga. Wanapoteza ule mpira, bao ambalo limefungwa katika eneo la transition to attack kwa upande wa Yanga. Pasi moja tu ya Mudathir Yahya katikati ya mabeki wakati wa Azam FC, Dube kwenye open space anafunga bao. Utalaumu safu ya ulinzi ambayo ilikuwa ipo kwenye shape yake ya Azam FC. Bao la pili la kujifunga la Yoro, si ndio? Azam kama kawaida waenda kushambulia lango la nini? La Yanga wakiwa na nyota 8 kwenye zoni ya Yanga, wanapoteza mpira, anachukua mpira Max Pia Nzengeli, piga pasi moja, Boka anapita pembezoni mwa uwanja na dribble mali ndefu, anaenda kuchonga cross ndani, anaenda kujifunga. Unakuja kuangalia ni nini ambacho kimefanyika pale. Sio pasi nyingi, sio vitu vingi, ni quick attacking transition ya Yanga ambayo imefanyika. Kwa hivyo kuna muda kama kocha wa mpira wa miguu lazima ujue kwamba je, muundo ambao unatumia wapinzani wangu napaswa kufanya nini? Kwa hivyo Yanga walivyokuwa wameangaliwa na Azam FC, Dabo aliamini kwamba Yanga watakuja kumiliki mpira kwa pasi chache, pasi nyingi, kuna kuiadhibu Azam. Kumbe Gamondi akaamua kubadilika kwamba okay, kama mmekuja hivi, wacha mimi ni opt kitu tofauti. Tutawashambulia Yanga au tutawashambulia Azam kwenye transition, piga pasi moja tu imezaa bao. Hapa ndiko ambapo napenda kusema kitu kimoja. Kwenye mpira wa miguu wa kisasa, timu hatari zaidi ni ile timu ambayo inajua kushambulia kwa kasi, kwa haraka na kwenye madhara makubwa. Ndio tofauti mkubwa wa Yanga na Azam, Yanga na Simba. Tofauti wake huko hapo. Yanga wanakuwa hatari sana wanapokwenda kushambulia lango la timu pinzani. Alafu wanakuwa wana mambo mengi, wanakuwa na wanaenda ku attack wakiwa na yani wana 100% kwenye kile ambacho wanakifanya. Na hichi ambacho umeweza kukiangalia ni hichi katika eneo kama lile. Pasi moja tu imeenda kuandika mabao mawili kwenye kona. Kwani imepiga pasi nyingi kwenye kona? Imeanzishwa kona moja, kona fupi, pasi moja Aziz Ki anaingia anafunga bao. So umeona mabao ya Yanga yalipofungwa. Bao la nne la Clement Mzize. Katoka na mpira kwenye zoni ya Yanga, amedribble kwa umakini mkubwa, anampisha mtu wa Azam FC, anacheza na Chama, Chama anaweka moja tu. Kwa unakuja kuangalia aina ya mabao ambayo amewafunga Yanga, sio ya pasi 100, si pasi 10, 20. Ni very few passes ambazo zina maana kubwa, na kwenye mpira wa kisasa piga pasi ambazo zina maana, zina tija, yani ambazo zinaweza zikafanya safu ya ulinzi ya timu pinzani ikawa breakdown. Kwa hivyo Yanga wamekuwa na performance nzuri sana katika mchezo dhidi ya Azam FC.
Unaiona ikiendelea kusumbua kwenye timu za ligi kuu msimu huu kwa mfumo huo wa kiuchezaji hasa uwanjani, na inaonekana pia imebadilika kutoka msimu uliopita na msimu huu.
Hayo yote lazima uangalie nini ambacho kinaibeba Yanga msimu huu. Cha kwanza ni benchi la ufundi bora chini ya Gamondi. Cha pili quality players ambao wapo nao kwenye kikosi. Cha tatu physical fitness pamoja na endurance, uwezo na ustahimilivu wa changamoto kwenye mechi pamoja na physical. Hii watu haizungumzii. Yanga ametoka kushinda mechi ya Simba, ile mechi ya Derby Kariakoo ni mechi ambayo inatumia intensity kubwa sana. Fatigue lazima iwe kubwa. Dhidi ya Azam FC anakuja anashinda bao 4, lazima uheshimu kwamba hawa watu wako very physical fitness yao ni kubwa, lazima pia uheshimu. Na kwenye mpira wa kisasa kama uko fit uwezo ukashinda mchezo. Kwa hivyo Yanga pia hicho nacho kinawabeba, lakini pia confidence and power, uwezo kuwa na nguvu pamoja na kujituma kiwanjani pamoja na kuwa na kujiamini kwamba wanaweza kupata ushindi. Lakini all in all kwamba Yanga wataendelea kuwa bora sana msimu unaokuja na wanaweza kufanya mambo makubwa zaidi. Yeah.